Mpenzi mtazamaji, habari za leo. Bila shaka leo nataka nikuletee kitu kizuri sana. Bila shaka inaweza kawa kipya au kisiwe kipya. Leo nimefanikiwa kuonana uso kwa uso na Bishop Kayengela ambaye ana imani fulani fulani hivi. Nataka nimuulize hapa kwa ajili ya faida ya watazamaji pia. Kwanza nimeshukuru sana kwa sababu nimemkuta yuko na pea yake nzima kamili. Bishop, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nimefurahi sana kuonana na wewe siku ya leo.
Asante.
Nimefurahi kukujua wewe Bishop Kayengela. Nimekuwa nikisikia uvumi wa imani ulionayo au unayotembea nayo kwamba unatembea na imani ya kuruhusu wake zaidi ya mmoja, na wewe ukiwa ni bishop unayesimamia makanisa ya Kikristo. Hii imani vipi? Ni ya kweli au ni uvumi tu wa watu?
Ya kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Bila kwenda mbali, imani hii ya Mkristo kuwa na wake wengi umeisikia sio tu kwangu, hiyo ipo kwenye Biblia.
Ndio. Na okay, ni kwenye Biblia ipo eh?
Yes.
Kuna uvumi wanasema hii imani ya Mkristo kuwa na wake zaidi ya mmoja ni imani ya mashetani. Na wewe uliiga wapi? Ndio umesema umeiga kwenye Biblia?
Aha, hii imani kwanza kabisa Biblia imeweka wazi kwamba waangalieni wale waliowatangulia. Ukisoma kwenye Waebrania sura ya 13 mstari wa 7 anasema waangalieni wale waliowatangulia, angalieni mwenendo wao, angalieni mwisho wao, na muiige imani yao. Sasa wale waliotutangulia ni pamoja na wakina Ibrahimu waliokuwa na imani ya wake wengi. Daudi alikuwa na imani ya wake wengi. Wakina Gideoni alikuwa na imani ya wake wengi. Yakobo alikuwa na imani ya wake wengi. Na zaidi ya yote hao wote ambao nimewataja ni watu ambao mpaka sasa tunapoongea Biblia inatambulisha kwamba wako mbinguni. Kwa hiyo hii imani yoyote, mtu yoyote anayesema kwamba imani ya kuwa na wake wengi ni imani ya mashetani, ina maana anamaanisha moja kwa moja kwamba imani ya Ibrahimu ni imani ya mashetani, imani ya Daudi ni imani ya mashetani. Kwa hiyo anapoteza hata haki ya yeye kuwa anamnukuu Ibrahimu, anapoteza haki ya kumnukuu Daudi kwenye Biblia, kwa sababu hao watu walikuwa wana imani hii ya wake wengi. Kwa hiyo sio imani ya mashetani, ni imani ya Mungu kabisa.
Okay, nimefurahi sana, nashukuru sana.
Na
Bila shaka kwa mkao huo inanipa kujua kwamba bila shaka hao wote ni ubavu wako, ni kweli?
hawa ni wake zangu.
Oh,
Huyu hapa ni bi mkubwa, huyu ni bi mkubwa na huyu hapa ni bi mdogo.
okay, sawa sawa. Ndiyo, ni bi mdogo.
Basi wanaweza wakawa na la kusema wao,
Naweza nikapata fursa ya kuongea na bi mkubwa sasa.
haina shida.
Oh, mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Wewe ndio bi mkubwa wa Bishop Kayengela.
amina, amen,
Kwanza hongera sana. Una ujasiri wa kutosha sana.
amina.
Ningependa niulize kidogo kwa ufupi, nikuulize kwamba wewe kama bi mkubwa unashauri nini au unawashauri nini wale ambao wanajaribu kuisema vibaya hii imani?
Cha kwanza mimi ninamshukuru Mungu. Mungu hajawahi kulazimisha Mkristo awe na mke mmoja, na mimi siwezi kumkataza mume wangu kuongeza. Ili
Huwezi kumkataza ndio maana ukamruhusu.
amina, nimemruhusu kwa amani kabisa.
Hongera sana. Kwa wale wanaowazuia waume zao wasiongeze wake, una lipi juu yao? Una lipi la kuwashauri?
Na washauri wa mama wenzangu kama wabi mkubwa, mume wao anapotaka kuongeza wasiwe na hofu aina yoyote, wawe na furaha tu. Yaani bi mkubwa usifungwe, uwe na furaha mume anapoongeza mke wa pili wa tatu, uwe na amani.
Oh, sawa sawa.
Amina.
Nimefurahi sana. Bishop hongera sana.
Asante sana,
Okay, naweza nikaongea pia na bi mdogo.
haina shida.
Nimuulize swali moja hapa na yeye ili niweze kupata mawili matatu kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Habari ya uzima.
Ni nzuri sana sana.
Naona una furaha tele. Bila shaka amani imejaa moyoni.
Amina sana.
Okay, ningependa nikuulize swali moja hapa kwamba wewe ndio bi mdogo wa Bishop Kayengela.
Ndiyo. Amen.
Ningependa kukuuliza kwamba Ukiwa kama mke wa pili wa Bishop Kayengela, unatoa ushauri gani kwa wale wanawake ambao wameokoka na wanaogopa kuolewa kwenda kuwa mke wa pili ama mke wa tatu? Unatoa ushauri gani kwa hao?
Okay, na kwanza na kabisa naweza nikaanza kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu ametupa katika kizazi hiki.
Sawa.
Ni kwamba kwa mujibu wa Biblia hakuna mahali popote ambapo Biblia imemkataza mwanamke kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu, bali imemzuia mwanamke kuwa na waume wengi. Kwa hiyo nadhani hamna haja ya mwanamke au mtu yoyote kuongea kwamba hairuhusiwi Mkristo kuolewa kwenye ndoa ya wake wengi. Haina haja na pia sio dhambi.
Sawa sawa.
Amen.
Kwa kweli kwa ujumla tu wote nimefurahishwa na majibu yenu. Bila shaka kukutana kwangu mimi na nyie kumekuwa kwa baraka sana. Nimepata majibu ambayo yamenifurahisha sana. Bishop, hongera sana.
Asante sana.
Kwa kweli mimi nikutakie kazi njema ya Bwana.
Amen.
Endelea kuchapa kazi.
Amen.
Kwa kweli sijui kama una mpango wa kuongeza mwingine au imani yako inakufunga hapo hapo kama wenzetu.
Eti unaniruhusu niongeze?
Yuko huru, yuko huru.
Mbarikiwe sana.
Amen.